Yes, bana mambo vipi? Karibu sana kwenye jumba la sinema. JSP that is my name. Ndio jina langu, ndo mshikaji ambaye na make sure nakupa burudani, na sehemu pekee ya kupata burudani basi ndo hapa. Unapata taarifa na stories zote ambazo zina make headline na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile au unapata kufahamu mambo ambayo huyafahamu, au sio bana? Bila kupoteza time, twende moja kwa moja kwenye point yetu ya msingi. Leo bana nimekuletea vitu muhimu kabisa ambavyo unapaswa kufahamu. Leo nimekuletea matajiri 14 duniani wa 2024. So kama ulikuwa ufahamu, sasa this time around tunaenda kukufahamisha basi kupitia jumba la sinema. Bana, tajiri wa kwanza anaitwa Bernard Arnault ambaye huyu bana anatokea Ufaransa na jumla ya utajiri wake ni dola bilioni 233. Lakini wa pili Elon Musk Marekani, huyu ana dola 195. Lakini wa tatu anaitwa Jeff Bezos Marekani ana dola milioni 94. Bana, huyu dola zake jumla ni milioni 94, huyu naye ni Marekani. Bana. Lakini wa nne anaitwa Mark Zuckerberg. Max Zuckerberg huyu ni Marekani ana jumla ya dola 177. Lakini wa tano anaitwa Larry Ellison Marekani naye bana ana jumla ya dola 141 bana. Lakini wa sita anaitwa Warren Buffett, huyu Marekani ana dola bilioni 133. Lakini wa saba ni Bill Gates Marekani naye ana dola ya jumla 128 bilioni. Lakini wa nane ni Steve Ballmer Marekani naye ana jumla ya dola 121. Lakini wa tisa anaitwa Mukesh Ambani Muindia huyo bana ana jumla ya dola 121. Lakini wa kumi Larry Page Marekani naye ana jumla ya dola 114. Utajiri wake jumla ya dola 114. Lakini wa kumi anaitwa wa 11 anaitwa Sergey Brin, huyu Mrusi lakini pia na Umarekani ana jumla ya dola 110. Wa 12 anaitwa Michael Bloomberg. Bana huyu Marekani ana jumla ya dola 106. Bana huyu wa 13 anaitwa Amancio Ortega Muhispania ana jumla ya dola 103. 103 jumla ya utajiri wake dola bilioni 103. Lakini wa 14 Carlos Slim huyu Mexico bana ana jumla ya dola bilioni 102. Bana huyu ndo wa 14 na wa mwisho ambaye ameshika mkia. So tunaona na this time matajiri wamechange. Tunafahamu alikuwa Elon Musk namba 1, lakini this time around amebadilika, amekuwa Bernard Arnault huyu kutoka Ufaransa. So this time around Marekani wamepigwa chini, Ufaransa ndio ambao wamekuja kinara kuwa vinara katika matajiri wa dunia. Bill Gates alishashuka kitambo sana. This time around tunamuona yuko nambari ya 7. So hapo katikati mageuzi makubwa sana yamefanyika kupitia hawa matajiri ambao wanatokea jumla ya matajiri ambao wapo duniani. Bana. So big shout out kwako kwa kuendelea kuifuatilia Jumba la Sinema. Kazi yangu pekee ni kukutaarifu na kukupa habari kama ambazo uzifahamu, basi hapo utakuwa unazifahamu kupitia Jumba la Sinema. Nikukumbushe, endelea kusubscribe, kulike na kucomment kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambapo itakuwa inakujuza na kukupa taarifa. Unaposubscribe unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu moja kwa moja, tukitupia tu video basi inakufikia. So karibu sana kwenye Jumba la Sinema. Mimi naitwa JSP ndo nahodha wako nitakayekuwa mwanzo mpaka mwisho kwa ajili ya kukupa taarifa ambazo zinahusiana na burudani lakini pia na kukujenga. So karibu sana, hili ni Jumba la Sinema. Tukutane another time another day. Bye bye. You call me JSP Ciao.